Nataka ili tuwape haki yenu, mshuhudie kidogo mlichokuwa Mungu. Njoo, njoo kijana. Naomba mic. Mama chukua mic. Wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kanisa shalom.
Shalom.
Mchungaji shalom.
Shalom, shalom.
Jamani, namshukuru Mungu kweli, Mungu ni mwema.
Ah.
Amenitendea maajabu makubwa.
Ndio.
Mtoto wangu huyu aliondoka kuanzia mwezi wa pili, wa kiume wa kwanza.
Mtoto wako wa kiume huyu. Na ndio wa kwanza.
First born wangu akaondoka.
Akaondoka.
Akaenda porini panaitwa Kangala.
Kangala.
Lakini amekaa kule, ninapomuuliza anasema alikuwa hajitambui ni lini amefika wala ni mwezi gani.
Hajui chochote.
Kwa hiyo akawa amefungwa ufahamu. Kwa hiyo sisi tukawa tumekaa tu tunamuomba Mungu. Tukawa tunawasha TV, tukaangalia kwenye TV, kwenye Ndago TV.
Ukaangalia kwenye TV. Ndago TV.
Ndio. Kwa hiyo tukawa tunaona maombi, tunaomba watu wanapokombolewa tunaona. Nikamwambia mume wangu twende tukamwombee mtoto.
Kutoka wapi mmetoka?
Tumetoka Majengo kuelekea kia Mererani.
Mererani kule, Majengo.
Karibu na Mererani Majengo.
Ndio, ndio.
Ndio.
Ukamwambia mume wako twende hebu, maana nimeona maajabu kwenye TV.
Nimeona maajabu, twende tukamwombee mtoto atarudi, maana bado hajachukua cheti chake cha form 4.
Ndio.
Anatakiwa akachukue ili aje apate ujuzi wowote ili apate kazi.
Ndio. Ndio.
Wakaja akaniambia subiri, maana kwetu kuna maji, maji ni mengi. Kwa hiyo maji yanatuzuia kuja, mifereji imejaa maji.
Ndio.
Tukaja siku ya kwanza tukakoma barabarani tukarudi.
Aha.
Siku ya pili tukafika tena, tukaja hapa saa 5. Ndio siku hiyo nabii akawa ametuombea, akaona jinsi watoto wetu wametekwa. Huwa tuna watoto wanne, lakini mmoja mdogo naona sasa sana, lakini hawa watatu hawako vizuri, mpaka mwingine yuko form 4 anakatakata shule, tunambembeleza tu anaenda.
Yeah. Aha. Aha.
Basi ndio baada ya maombi tukaambiwa, nabii akatuambia atarudi.
Baada ya maombi siku ile. Aha.
Tukaenda nyumbani, tukaja Alhamisi tena, tukaja na picha ya watoto, watoto wakaombewa, tukarudi tukakutana na maombi tena kwenye kipindi cha TV.
Aha. Sawa kabisa. Sawa. Aha. Kwenye TV tena mkao mnafuatilia.
Ndio mzee wangu akatuma message, akamtumia mchungaji, naomba uniombee yule mtoto wangu ambaye yuko Kangala.
Aha. Aha.
Mchungaji akamwombea, akarudisha majibu, akamwambia nimemwombea atakuja. Kesho yake tukasikia mtoto akawa amerudi.
Aha.
Amerudi yuko kwa kaka yake.
Mkasikia kesho yake mtoto amerudi.
Amerudi kwa hapa.
Hebu mpe Bwana Yesu kelele za shangwe za kupendeza. Haleluya.
Kwani namshukuru Mungu sana.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli siku ya leo nina furaha sana. Tumeona utukufu wa Mungu.
Kabisa.
Kwa kweli katika hili kanisa tumeona kazi ya Bwana ikitendeka.
Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Tumeona miujiza mengi kupitia kwa nabii huyu namba 7. Kwa kweli kijana wetu alipotea kabisa. Lakini yani kwa kweli tulichanganyikiwa. Hata siku amerudi hatukuamini. Nakumbuka siku hiyo ya tarehe 10 muda wa saa 4, hata message hapa ninayo bado kwenye simu sijaifuta. Nilikuandikia we nabii kwamba mtoto wangu anatumikishwa kule, nasikia anavuta tu masigara, wala hana mwelekeo wowote.
Ndio.
Naomba umuombee arudi.
Ndio.
Hiyo hiyo usiku. Kesho yake jioni kaka yake anatupigia simu, anakaa hapa Arusha Sheraton, Engo Sheraton. Akasema yule kijana wenu amesharudi.
Mpe Bwana Yesu mapema makofi ya kupendeza vizuri. Haleluya.
Amina. Message nyingine nikatuma ya kusema kwamba kuna kongamano tarehe 14. Hilo kongamano nikatuma message tarehe 13, nikakwambia nabii, naomba umuombee mtoto wangu aweze kuja kwenye hilo kongamano ili aweze kukombolewa.
Ndio
Ukanirudishia message ukaniambia atakuja, na kweli akaja.
Akaja ndio huyu sasa.
Ndio huyu.
Oh, huyo ndio Mungu anayetenda maajabu. Haleluya.
Ambapo siku za nyuma hata kanisani alikuwa hataki hata kufika tena.
Oh, pole sana.
Alikuwa hataki hata kufika.
Mungu amemfungua huyu kijana kuanzia leo. Kijana, habari?
Salama.
Uko sawa sawa eh? Naona hata umeanza kung'aa. Si unaona hata uso wake? Unaona anaanza kung'aa sawa sawa.
Kung'aa. Naomba muombee aache kuvuta zile sigara.
Namwombea kwa jina la Yesu. Kiu ya sigara, pombe, chochote ambacho shetani anakutumiza nayo, kuanzia leo ni mwisho. Amen.